What is happening YouTube? Mazeni kumata jo, mko vipi? Mko chonjo? Karibuni sana to a piece of umbea. Guys, siku za leo za ama za jana ama za juzi zimekuwa moto kama pasi. We have to do this, we have to make sure that you guys are the best piece of umbea. We, Mama Rashid vipi?
Ah, ile hata si vuguvugu ni moto.
Leo niko moto.
Yaani leo mapanga manini manini. Sasa Amina naye ndio huyu.
Niko moto manzee.
Kufaya jo.
Amina vipi?
Niko poa.
Naona leo unatabasamu, leo unakaa good looking, leo kwani mambo imeenda vipi?
Nimeoga.
Umeoga, kaleo katisho umesaidika.
No tishu nimeshinda tu kwa choo, nikaitumia, nikatosheka.
Amina, unajua anakuaga ni kama comedian, sijui kitu kama hiyo.
Asi mi nasema kitu nimefanya.
Oh, umefanya nini?
Si nimeenda kwa choo hadi tishu, nimezibandika, chatu. Yaani nimetumia tishu vye proper. Niko sawa.
Umebandika mpaka tisho kwa ukuta.
Hadi huku kwa miguu naona kaa naota.
So how is life outside the police station?
Ni ngumu sana. Oh, yeah?
Yeah, outside.
Oh, venye sahii niko nje. Iko sawa. Maisha iko sawa kidogo.
Unasikia ni kama umekuwa umepata freedom.
Nimekaa ni kitu nimefunguliwa tu kwa kichwa.
Sahii una feel fit.
Nasikia poa kabisa.
Guys, before we continue, hebu angalia kama ume like the video. Angalia kama ume subscribe. Juu kama huja subscribe utagongwa ngumi ya macho. Subscribe mazee. Subscribe, subscribe, subscribe. Like the video, like the video, like the video. Akina Cameron Omwaka, Mirabel, akina Kirubo, John Safari, Kwamboka, Hashora, kila mtu. Ai, like the video, like the video. Subscribe mazee kama huja subscribe. Before we continue, Mama Rashid, karibu tuambie why mbona Amina ako nje, as in kulienda vipi ama give us the full details zote zote.
Kama mama Amina aligonjeka. Na uchunguzi yenye nilichunguza nikakuta ni vitu alipewa na ule mama ule. Ule ambaye tulimalizana naye saa ile. Hata si ulipura mfuko wake ukapata iko na vitu. Sasa kumbe aliekea huyu kwa chakula. Ndio zikamdhuru. Akakuwa kwa mgonjwa, ika affect mpaka mimba. Mimi ndio kitu imefanya nikamruhusu aoge, atoke, akuwe kifungo cha nyumbani ndio aweze kukula apate nguvu, atuonyeshe zile vitu zingine. Lakini kifungo ya nyumbani wiki moja. Asipo?
7 days. Ako kifungo ya nje for 7 days.
For 7 days.
So ati mimba?
Mimba ilitoka.
Mimba ilitoka.
Sasa hizo vitu zenye alitewa, sasa sijui, labda umuulize anaweza kukuambia vizuri kama alikuwa anajua ama alikuwa ajui.
Hebu tuambie vizuri vile kulienda.
Mi venye Angela alikuja na vitu mbili. Akatoa kwa bag yake kitu inakaa reddish hivi na chupa.
Chupa ya maji ama chupa ya soda?
Mi hadi sijui ilikuwa nini. Mi nilikunywa tu hadi sijui venye nilikuwa njaa sana.
Juu ya njaa ama juu ya.
Sasa ikabidi tu nikunywe mbio mbio. Si mi nikakunywa alafu nikaona amechota hivi pinch alafu akafanya hivi.
Ati ame?
Akafanya alipinch alafu akafanya hivi ikaspread. Sasa ndio
Kama perfume spray hivyo.
alifanya tu akachota ikakuwa hivi ikanispreadia tu kwa uso. Ndio mi sikujielewa tena.
Nisikia daktari akisema pia ulikuwa na njaa ndio maana ulishambulia vibaya sana.
Ndio maana nilionanga maji nikaona hiyo sijui ni soda akaniambia nikunywe. Hadi sikutaka kujua. Nilikunywa tu mbio mbio.
So alafu tena kukaenda aje mpaka mtoto ika happen? Na nikuulize because tulikuja kujua huyo Ras ndiye Rashid. Like mbona Angela amekubetray? Like they are communicating with Rashid and wewe hujui tena uko kwa punishment, uko na nini? As in what's up?
Sijui venye wamenipangia mimi. Sijui mbona Angela amenifanyia hivyo na venye amekuwa beshte yangu. Nilikuwa namsaidia penye hawezi. Sijui mbona ako hivyo.
Mlikuwa na relationship gani na Rashid, na Angela, Angie?
Ni beshte yangu sana. Mimi nilikuwa namsaidia akikosa doo nampea na hata nirudishia juu ni beshte yangu. Nilikuwa namsaidia tu vitu mingi sana.
What else?
Hadi tulikuwa tumjengee.
Mtu kwa single.
Juu nikaona ni mtu mpoa, nikaona nimsaidie tu juu maisha yenye anaishi ni mbaya na nilikuwa na do at that time ningemsaidia.
So nikuulize Amina, to be honest, how comes wana communicate na Rashid? How comes?
Hadi sasa hiyo namba yake sijui alitoa wapi. Sielewi venye kunaenda. Sijui mbona wanaongea, na wanaongea nini. Sijui maybe niko kwa giza ni mimi.
Wewe ndio uko kwa giza ama ni yeye?
Juu mi sijui kwenye alitoa namba, sijui kenye wanaongea, sijui hivyo.
Naona mwisho wa marafiki. Mwisho wa marafiki si ni huo?
Kweli.
Hata huyu mama ni mkubwa kushinda huyu, anampatia advice, anampea fanya hivi, fanya hivi, tufanye Rashid hivi. Mwisho yeye ndiye anajua mahali Rashid yuko. Ujue hata yeye sasa alikunyang'anya huyo Rashid. Amemwambia maneno ngapi mpaka ikakuwa Rashid haizi kukanyanga hata nyumbani wenyu.
Hapo. Mimi naweza taka tu niongee na huyo Angela niambie nini alitoa wapi namba, hiyo ndio swali tu naweza taka kumuuliza. Namba alitoa wapi na wanaongea nini na anamwambia nini.
And she was your friend.
Kabisa, yeye ndio unajua ni mkubwa wangu, alikuwa anani advice namsikiza. Kila kitu akiniambia hivi ndio kuko, fanya hivi nafanya. Kila kitu.
Hii kifungo ya nje mam, inaenda aje? Hebu tueleze.
Atakaa tu ndani, ako ndani kwa nyumba juu ya kukula, apate nguvu na kukunywa. Na obvious huyo rafiki yake lazima ataenda kumuona. Hiyo ndio wakati utamshika atupeleke kwenye Rashid yuko huyo.
So huyu ako kifungo bado ama kunaendaje?
Kuna ile tu ametoka na masharti, lazima asiende mahali popote mbali mpaka nionyeshe zile vitu tulikuwa supposed mahali tuliachia ndiye akuje kupatiwa hizo anguke. Zile vitu zote za Rashid alifaa kutuonyesha wakati zenye alituambia. Alitoka na masharti ya kuwa ya kusema atanionyesha. So lazima nionyeshe.
Nimesikia pia ati anafaa kuripoti sijui kwa police station after every ni 2 days ama ni one day.
Atakuwa na ripoti anaonyeshana bado yuko mbali. So unajua watu hutoka na hiyo excuse alafu wanaenda. Sasa lazima ripoti aonyeshane bado yuko Nairobi.
So anaripoti kwa police station. For how many days?
Siku 7, 1 week hiyo.
7 days. 7 days, Amina. First and foremost, mi sijui kama vile nasikia imetoka ama haijatoka ama bado iko ama maybe hujui hata what happened. Najua maybe uko under medication, unaenda ma check up, vitu kama hizo. Like, I'm so sorry and we wish you the best. Utapona tu. Unajua hizi ni vitu za dunia. Utapona, utasikia vizuri. But Amina, can you now fully confess? Saa hii uko nje, uko kwa cell, si ni kweli? Saa hii you're not under hiyo kuangaliwa nini nini nini, si ni kweli? Hebu tell Mama Rashid everything that you know, kila kitu, because huyu tu ndiye mwenye alikushikisha. Umeona sasa ameenda ukafanya hizo vitu zote. Sasa unaona hata umesmile, kanywele hata umeshika hapo nyuma, tu goggles sasa haina vumbi, sasa hauna ile matandiko yako ya gunia. Sasa hata yani uko very smart actually, si ni kweli? Mama Rashid is the only option. So tell him everything, talk to him as in sasa confess. Juu hata sisi si hata tunafurahia ukiwa uko like vile unatreatiwa, unaona, because you are also a human being, si ni kweli? Now it is your time to shine. Ako hapa na amekusikiza na niye amefanya hizo vitu zote. Leo tumekuwa siku mrefu ama jana tumekimbizwa na panga, tumefanya nini, like things has been happening. Talk to her.
Mi kitu naweza taka kwanza nimwambie ni asanti juu amefanya kwa nitoke hadi nikipona. But nikipona mi nitakuwa nishakwambia kila kitu na najua utanisamehea. Ni sasa nitaanzia wapi na
Anza popote, confess everything.
yes, mi nilikuwa natumia mtoto wako. Nilikuwa natumia doo zake vibaya. Yaani nilikuwa tu namtumia vibaya. Hizo pesa akinipatia naenda natumia na kina Jose na watu wengine huko kaa huwa Angela. Na akatujengeanga na akatubuyia shamba. Na kuhusu tuko na mtoto na yeye.
Huo nani, lakini nyinyi msema, lakini mimi nilikuwa najua ni wake. But wewe ulisemanga eh.
Princess. Princess, unajua sasa tulipata sana.
Mimi najua ni wake. Mimi maybe nikuwa hapo nifanywe DNA akiwa hapo.
Tunaweza fanya ingine.
Sasa hadi niamini, but mimi najua mtoto ni wa Rashid.
Ukitaka hata tufanye DNA ingine, hatuna shida, tutafanya. We are ready for it.
Ni sawa.
What else did you do?
Hizo mashamba mimi nilienda nikawaonesha. Mimi sikupenda kwangu eti nilienda nikaanguka. Mimi nileta tu vitu. Nilikuwa nataka hiyo kesi iishe by the next day, but mimi nilijipata hosi. Nikiwa nimewekwa mavitu huku, nasikia ati nini yangu imetoka.
Uko sure ama hata unaendelea kujua ama hujui?
Sijui bado.
So utatupatia results.
Mimi najua
Utatupea results baadaye.
nitawapea baadaye juu sahii pia mimi sijui. Sijielewi, yaani maisha imekuwa tu ngumu tangu nipatane na nini niende kwa maisha ya Jose. Maisha yangu imekuwa tu ngumu. Juu hapo ndio maneno ilianzanga.
Na nikuulize nani, Amina. Ile account mlikuwa mumeweka pesa, sijui ilikuwa joint ama ilikuwa yako ama ilikuwa yani?
Ilikuwa yake.
So ni wewe ulikuwa na handle. Kuna pesa yote maybe mlikuwa mbakisha ama ilikuwa imeshaisha already?
Mi nilienda nikaichukuanga. Yeye akienda kuangalia akapata hakuna.
So ulikuwa msha squad kila kitu, yes?
Uwe. Leo ni siku mrefu. Wacha hivyo nasemanga vuguvugu leo ni moto. Alienda akachukuanga, kwa hivyo hakuna kitu iko kwa ATM, hakuna kitu iko kwa banki ya Rashid. Alichukuanga yote. Sasa ukichukua yote, umechukua yote, umekula na Jose. Hata mkirudiana na Rashid mnakula nini? Wanakula hata wakirudiana leo hii. Analia mtoto ni wa Rashid, watakula nini? Mtafanya aje?
Mi nimekuja,
Huku invest kwa kazi yote, hukufanya kitu yoyote. Mtafanya nini?
mi niko na salon, hapo ndio naweza sema tunaweza nini toa.
Hiyo pia ndachukua. Hiyo ndachukua.
Unajua mi nimekuja kukuambia ukweli, sijakuja na ubaya. Mi nimekuja tu kukuambia ukweli.
Niseme.
Saa ilikuwanga na nini spare kwa kuuza spare, hiyo ndio siku mlikuwa mnaniambia niwaambie. Mi niliendanga hapo nikaiuza yote. Hiyo duka ya spare.
Kwani ulikuwa unataka kuuza kila kitu mkule nini?
Mi hadi sijui ni huwa na akili yangu.
Ni hawa marafiki yako nao. Kama mmoja ni huyu anamletea vitu, anajua kuna mahali uko na pesa. Hizo vitu za kukuangusha angusha, nataka ukufe, aendee pesa zako zenye labda ulimuonyesha mahali ziko. Ni hao marafiki walikupoteza. Na sasa ndio wewe unaumia hapa. Una mume, mtoto umebaki naye, mwingine ametoka ukiwa msichana mdogo. Ona venye unajiharibia maisha.
Najua nimekosea.
Sasa tu ukiniambia pole, itanisaidia kweli? Yashamwagika, hayazoleki tena.
But pia Bible inasema to forgive 77 times.
Mimi kukusamea sio shida. Hata sisi tunasali. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Mungu atusamee kama vile tunavyosamea wengine makosa. Kukusamea sio shida. Shida ni itajifuta ikue hakuna kitu ilifanyika.
Inakuanga forgive and forget.
I can't forget sababu sioni Rashid.
Unasikia Angela,
Mkiniletea Rashid hapa ndasahau. Tuanze maisha ingine fresh ya kuhustle.
but unasikia si mi sijui. Unaona Angela ndiye anajua maneno ya Rashid.
Sasa juu wewe na Angela nyinyi ni marafiki na kuambia hivi juu unajua lazima akuje kukuona. Jua venye utamshika, uhakikishe hiyo simu yake umechukua ufuruge vizuri. Utapata namba ya Rashid mpya yenye anatumia.
Nitafanya hivyo.
Na mbona pia Rashid haku communicate na wewe?
Mi si Angela nikujanga akanini. Akasema ni change nine zangu zote nikaa natrackiwa na askari.
Wewe uchange.
Nikachangingi. After niambia ni change nine zangu na juu natafutwa na watu wengi, ati ndio nisikuwe naongea tu na watu wengi, nika change na akachukua ID yenye nilikuwa natumia zote na akaniletea nine zingine.
Ati akakwambia hebu rudia.
Nikaa nilikuwa nataka namba ya Rashid ipotee.
Sasa unaona mimi siongeangi na yeye.
Na hukuwa namba ya ama ulikuwa na kitambo ya Rashid kwa kichwa?
Sina pia yeye ni kama amechange, hiyo ingine napiganga iko off.
Na sasa mbona Angela akakubetray?
Hadi sielewi mbona amefanya hivyo.
Do you know you have been suffering? Kama si hizo vile tutajua. Unajua the powder juu tuliambiwa ni powder ya makeup inashughulikiwa tujue what exactly was that, because we don't know, because isikuwe ni hiyo ni kitu tofauti ama alipewa kitu ingine. Hata the charger, ile charger ilikuwa na perfume, zote zinashughulikiwa. So msikue kwa giza, tuwapatia the results later after the thing ziko kwa lab zinafanyiwa 1 2 1 2. So I was asking you a question. Wewe mwenyewe umejua na Angela for how long?
Kitambo. Unajua alikuwa neighbor wetu tangu hiyo plot mamangu anunue. Tangu nizaliwe yeye ananijua. Hiyo ni kaa ya mama yangu.
Angela ni mzee hivyo?
Ni mzee, lakini mamangu amemwacha na miaka kaa 5 hivi.
So and yeye amekuwa akikuwa yes?
Oh?
Iseme usiogope.
Huyu Angela ako na mambo. Hii yani hii group yote hii. Kila mtu ana vituko zake. Mwingine panga, Angela madawa za kulevya, sijui sumu, sijui nini. Dawa zijulikani ni gani. Kuonyesha tu kwa hiyo chakula ni kwa 100% sure kuna kitu alieka. Na uchungane na huyu msichana atakuua. Atakuua. Huyu lazima tumchukulie hatua. Alijifanya rafiki yako akajua kila kitu. Si aliniambia hata atanipeleka kwa hiyo nyumba. Ulimpeleka kwa nyumba yenye imejengwa.
Ulikuwa ushampeleka kwa nyumba kwenyu?
Mi sijui ni aje alijua.
Eh?
Sijui ni aje alijua.
Ama alisema nini?
Alisema atatupeleka.
Anajua.
Alisema atatupeleka. Anajua. Kama hukumuonyesha sasa hebu jiulize hiyo swali.
And she was your friend, eh?
Maybe niambiwa na mama yangu, mi sijai mwambia.
Mamako sahi juu ako kotini, nasikia alipelekwa, sijui uamuzi ni gani. I think next week on Monday. Ni next week on Monday ama ni nini? Eh? Juu mamako ako kotini na hiyo story yote, mnataka aje mfungwe nyinyi wote?
Na mi si nataka tu niwache kila kitu. Mi sitaki kufungwa, nataka niache kila kitu niwaoneshe hivyo ikuwe hivyo.
What have you decided you yourself?
Mimi nimedecide niwaoneshe, niwape tu vitu zote zenye mnataka. Alafu tutafute Rashid.
Si vitu zote zenye tunataka, vitu za Rashid ndio tunataka. Zenyu hatutaki. Kitu yoyote yenye Rashid amenunua na pesa yake ndio tunataka.
Ni sawa. Nitawapatia zote. Zote. Lakini hadi si vitu mingi, ni mashamba tu na hiyo nyumba.
Hizo ni mingi. Mlikuwa nazo?
Hatukuwa nazo.
Ni mingi. Na si shilingi 2. Ni pesa. Pesa mtu ametoa jasho. Amekaa mbali haoni familia yao mpaka ameshindwa kurudi nyumbani juu ya hizo vituko. Atarudi ambia watu nini? Umeenda umeharibu haribu pesa, umenunua hii, umenunua hii kwa wenyewe na kwenyu hujanunua kitu.
Nakumbuka pia
Hiyo ndio kitu inamuogopesha hata kukuja. Alafu arudi akulandana na huyu Angela, huyu shaitani ya mwanamke. Ujue anamsukumia na maneno gani tena ingine. Juu kama amemfichia Amina, but anaongea na Rashid. Huo ni mtu mzuri. Huo sio rafiki, huo ni adui yako, jua hivyo. Huo ni adui kabisa.
nasikia ni adui. Eh? We Amina. So what is the strategy after 7 days?
After 7 days nitafikiria kitu wa kumfanyia. Si kama atakuwa ametuonyesha vitu zote, mi Amina ndaachana na yeye. Nitamwachilia aendelee na shughuli yake. Akituonyesha ikuwe kwa mkono wangu alafu nipate Rashid, Amina ndamwachilia. Sina haja ya kumfunga. Ni mtoto wenyewe pia. Lakini ajipe funzo. Jua kutulia na mwanaume mmoja, wewe ni mtoto mdogo sana. Usikubali mwenye anakuoa umtenganishe na familia. Hata kama atakuwa na pesa ziko na mabao aje. Wewe hata ndio wewe mwenye ungekuwa unanitetea, unasema hapana mama na leso. Mama na hii, tunafaa kujenga nyumbani kwenyu. Mungejenga kwenyu kama mmejenga yenyu, mimi singeongea. Lakini mlichukua Rashid akakuwa wenyu akawafanyia kila kitu na akapotea.
Mimi akirudisha vitu na nipate Rashid aende zake na mtoto wake. Juu sioni watakaaje na marriage moja na huyu mtoto wangu, sioni. Juu tayari tumekuwa maadui na mama yake, hakuna urafiki iko hapo, sikudanganya. Amina utakaa na huo mtoto. Nikipata Rashid atakuja nyumbani. Mimi vitu za Rashid nichukue. Rashid ajenge nyumba. Kama ni mtoto wake kweli, nitajua. Sitakosa kujua.
Na Mama Amina vile
Sitakosa kumpakata hivi nijue kama ni wangu ama si wa damu yangu. Nitajua.
Kiluya.
Nitajua.
Na Mama Amina vipi vile story yake iko vyema, story yake ni ngumu?
Story yake ni ngumu, hata nilipata ako na kesi zingine huko.
So mambo yake iendelee huko mbele.
Iendelee tu huko, lakini yangu nitamaliza nikipata vitu zangu pia huko nitamalizishia, baki na hizo makesi zake zingine huko za wanabiashara wake.
Amina, what do you finally want from mom?
Mi kitu nataka kwake ni mi anisamehe na afanye nitoke. Ukifanya hivyo nitashukuru.
What is then hiyo ni ile you want from her. Na wewe mwenyewe what have you decided?
Nimedecide kuishi tu maisha yangu nikishatoka, na nimejifunza tu vitu mingi sana. Kuwa na vitu mtu anafaa ajitafutie, si kutumia vitu za mtu hivyo.
So you are ready for anything.
Yeah, kabisa.
Within that period of 7 days tutaonyeshana kila kitu.
Nitaonyeshana kila kitu.
Mpaka nyumba mahali iko.
Kila kitu. Hadi na viatu zenye amenibuyia kila kitu narudisha.
Sawa sawa, Mama Rashid, umesikia hayo? Kuna jambo la kuongeza?
Sina jambo la kuongeza, naendelea kukaa hiyo wiki mzima hapo. Akule ashibe apate nguvu, anitafutie vitu za mtoto wangu.
Amina, we want the results ama tutakuja na results about ni mimba ilitoka ama kulienda vipi, like tujue mbona ulikuwa na bleed, as in tujue the whole thing, sio?
Sawa.
So we hope something in return kweli. Guys, mimi sina maoni, nawapenda sana guys. Umesikia vile kumekuwa kukiumana, kumoto, kubaridi, kila kitu. Na mimi nasema ni kumoto mazee. Nawapenda sana watu wangu. Till next time guys, I love you all. See ya.